Vanessa Mdee ni moja kati ya wanamuziki waliokuwa wakifanya vizuri sana katika industry hii ya muziki wa kizazi kipya hapa nchini Tanzania, na hii ilikuja baada ya yeye kuweza kuachana na kazi ya utangazaji ambayo aliweza kuipata huko katika kituo kimoja cha habari kilichoko South Africa, na akaamua kurejea nchini kwa ajili ya kuendelea kufanya shughuli zake za music. Lakini kikubwa kilichomfanya yeye aweze kuacha mziki ni ile inayosemekana kwamba maslahi yalikuwa ni madogo kwelikweli huko katika hiko kituo cha habari. Wengi tunaamini kwamba mtu anayefanya kazi katika kituo cha habari ama katika kituo chochote kile, katika ofisi yoyote ambayo iko nje ya Tanzania, wengi huwa tunaamini kwamba huko kuna maisha mazuri, mshahara ni mnono na kila kitu kinakuwa kimenyooka. Lakini hii ilikuwa ni tofauti kidogo kwa mwanadada Vanessa Mdee, kwa sababu yeye alikuwa anaishi katika mazingira magumu sana katika kuhakikisha anafanya kazi ili mambo yaweze kwenda vizuri kwenye kipindi chake ambacho alikuwa amekabidhiwa katika hiko kituo. Sometimes alikuwa anajitahidi mpaka kutafuta nauli zake za kwenda yeye mwenyewe kwa ajili ya kurekodi kipindi ili aweze kufanikisha na kukamilisha jambo lake, wakati ofisi ilikuwa haishughuliki kabisa na swala la nauli ya Vanessa Mdee kutokea hapa Bongo kwenda South Africa kwa ajili ya kurekodi kipindi. So hii ikamfanya Vanessa aweze kutafuta kazi nyingine za ziada. Lakini hii sio habari ambayo imenileta mimi hapa leo kuweza kukuelezea wewe mtazamaji, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo Vanessa Mdee aliweza kuvipitia na vikamuumiza, vikamfanya aweze kuishi maisha ambayo leo hii anaishi. Sasa Vanessa Mdee sasa hivi tunaona ni moja kati ya watu ambao pengine anaishi maisha mazuri yenye furaha. Unajua maisha mazuri siku zote ni yale yenye furaha kabla ya vitu vingine, japokuwa wanasema kwamba maisha mazuri ni yale yenye kujitimiliza kwa kila kitu, lakini kama maisha hayo hayana furaha, basi hapo hatuiti tena mtu ana maisha mazuri, bali ana maisha ambayo yanajitosheleza. Sasa Vanessa Mdee baada ya kupitia katika kipindi kigumu sana cha maisha yake kuanzia utotoni mpaka sasa hivi amekuwa mkubwa. Nikizungumzia utotoni nazungumzia kuanzia maisha yake ya chuo mpaka sasa hivi amekuwa mkubwa, kwa sababu nakumbuka juzi niliwaletea makala juu ya historia ya maisha ya Vanessa Mdee na nikawaambia kwamba aliacha chuo, so Vanessa hakumaliza masomo yake ya chuo. Hii ni kutokana na misukosuko ambayo iliingia katika familia yao baada ya baba yake mzazi kuweza kufariki. Sasa leo tunataka tuone ni namna gani Vanessa Mdee ameweza kufanikiwa na kupata double blessing katika maisha yake ambayo imeweza kumsaidia sasa hivi kuweza kutulia at least katika kichwa chake, akili yake imeweza kurelax, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa akiishi katika mazingira ambayo yalikuwa yanamfanya awe na huzuni muda wote. Yani japokuwa alikuwa anaishi maisha ya kistaa, ndio anaishi maisha ya kutembelea magari ndio ya kifahari, anaishi kwenye nyumba nzuri, lakini alikuwa anahesabika kati ya watu ambao wanaishi maisha ambayo hayana amani, na yote ilitokana na past yake ambayo aliwahi kuishi Vanessa Mdee, ambapo aliishi katika maisha mazuri sana na baba yake. Mahusiano yao yalikuwa ni mazuri, walikuwa wanapendana, familia ina amani, watoto walikuwa wamefundishwa maadili fulani hivi ya dini. Lakini sasa badala yake ni kwamba siku moja tu mshumaa ukazimika, baba akaiaga dunia, na Vanessa Mdee ndipo hapo taabu zilipoanza kumpitia, kwani ikawa ni balaa juu ya balaa kila siku. Lakini kufikia mwaka 2018 19 hivi ndipo Vanessa Mdee furaha yake ilipoanza kurudi baada ya kukutana na huyu Rotimi. Sasa tukija katika swala la Rotimi bwana, kulikuwa na habari ambazo ziliwahi kutokea nchini Tanzania kwamba Rotimi inafahamika ama kuna watu ambao walikuwa wanamfahamu before kwamba alikuwa ni mwanaume mkatili ambaye alikuwa akipiga sana mwanamke, na wakasema kwamba Vanessa Mdee naye ni moja kati ya wanawake ambao wamepitia huo ukatili wa Rotimi, kwamba Vanessa Mdee alikuwa anajitahidi sana kuficha hisia zake, kuficha kile anachokipitia kwa Rotimi, kwamba watu wakawa wanazungumza na kusema kwamba Vanessa amekuwa akipigwa na kuteswa, lakini hana uwezo wa kuondoka kwa sababu yule jamaa anamsaidia kwa kila kitu, na mbaya zaidi ameshajua udhaifu wa Vanessa Mdee kwa sababu Vanessa aliweza kumhadithia each and everything ambacho amekipitia kwenye maisha yake na alichokuwa anakipitia kwa wakati huo. Sasa watu wakawa na connect dot pale na kusema kwamba okay, kumbe Rotimi anatumia udhaifu wa Vanessa Mdee ili kuweza kumpelekesha pelekesha, kuweza kumnyanyasa na vitu vingine kama hivyo. Lakini kitu ambacho walikuwa hawakifahamu ni kwamba walikuwa wanamzungumzia mtu ambaye pengine wao walikuwa hawamfahamu, kwa sababu Rotimi ni moja kati ya wanaume ambao wamefanikiwa kumrudishia Vanessa Mdee furaha yake ile ambayo alikuwa nayo kipindi cha baba yake akiwa hai. Vanessa Mdee aliweza kupoteza furaha yake maradufu pindi tu alipoanza kudate na msanii Juma Jux, ambaye yeye alikuwa ni mwanaume ambaye alikuwa hajali. Hili Vanessa Mdee alishawahi kulizungumza katika moja kati ya interview zake na kusema kwamba mwanaume alikuwa hamjali, anampiga. Imagine.
Mtu wako anakupigia simu then unapokea na kumwambia okay, tutaongea baadaye, na baadaye humcheki, alafu inakuwa imekula kwake hiyo. Kwa hiyo ilikuwa inaonyesha dhahiri shairi kwamba yule mwanaume alikuwa na dharau kwa namna moja ama nyingine, alimdharau sana Vanessa Mdee. Alafu ukiangalia jamii ilikuwa inamheshimu, inamchukulia ni mtu fulani hivi anayestahili vikubwa, anayestahili vizuri, alafu ukija huku kwa boyfriend wake anamfanyia vitu vya ajabu. So hii kitu ikawa inamuumiza sana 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 Vanessa Mdee na kufikia hatua ya kuamua ku give up katika yale mahusiano na kukaa yeye mwenyewe kama mwenyewe. Of course tunakumbuka kwamba Jux alishawahi kudate na mwanadada ambaye alikuwa jela takriban miaka 8, Jackie Cliff. So hawakuwa wame break up katika kipindi chote hiki. Sasa hatujui, labda stress za Jackie Cliff ndio akawa anazileta kwa Vanessa Mdee, kitu ambacho Vanessa akaona okay, mimi sitaweza tena kuendelea kuishi katika hali kama hii, na akaamua kujiengua na kujiweka pembeni. Lakini Mange Kimambi aliwahi kutia neno katika hii issue na kusema kwamba unaweza ukakaa katika sehemu ambayo ilikuwa inakunyanyasa kweli kweli, lakini siku moja ikatokea bahati mbaya ukatoka kwenye lile eneo. Baada ya wewe kutoka ukaanza kulaumu, ukaanza kuzungumza vitu vingi, ukalia na kulia kuona kwamba mbona mimi kama naonewa, mbona inakuwa hivi kwangu, mbona kama ni mkosi. Lakini usijue kwamba pale unapotoka huenda Mungu amekuandikia kitu kingine kikubwa mbele huko. Sasa hiki ndo ambacho kilitokea kweli kwa Vanessa Mdee baada ya Mange Kimambi kutia neno. Najua Vanessa alipotoka kwa Jux akaenda kuwa na mahusiano na mwanaume mwingine wa Kinigeria ambaye alikutana naye huko katika mishemishe za kutafuta ugali. Wakati Vanessa anajihusisha na masuala ya music, aliweza kupata mwaliko wa show huko Marekani, na alipokwenda kufanya ndipo akakutana na huyu baby daddy wake Rotimi, ambapo niliwaelezea katika hiyo katika historia ya maisha ya Vanessa Mdee nimeelezea kila kitu namna ambavyo Vanessa alikutana na Rotimi mpaka sasa hivi wanaishi pamoja huko Marekani. Sasa baada ya Vanessa kuweza kukutana na Rotimi, unaambiwa hapo ndo maisha yake yamebadilika mazima, yani yale maisha ya kulialia, huzuni, kujihisi labda ni mtu ambaye amepungukiwa, unaambiwa kwa sasa hivi hayapo tena, kwa sababu ni mwanaume ambaye anajitahidi kumpatia Vanessa Mdee furaha ya kila siku, ambapo tunaona kwanza kabisa miezi michache tu baada ya Vanessa Mdee kuweza kufika Marekani na kuanza kuishi maisha mapya na huyu mwanakaka Rotimi, haikuchukua muda sana, ni miezi kadhaa tu ambapo tuliona Vanessa Mdee aliweza kuvishwa pete ya uchumba, kitendo ambacho kilimfanya Vanessa Mdee aweze kububujikwa na machozi kweli kweli baada ya kuona okay, nimempoteza baba, nimepoteza boyfriend, familia yangu inaishi katika misukosuko, lakini kuna mtu ambaye ameweza kuiona thamani yangu na ameona kwamba mimi namfaa katika maisha yake, and here we are, amemvalisha pete ya uchumba. That means kwamba muda si mrefu atakwenda kumwoa. Lakini pia hatukukaa sana tukaona tena Vanessa Mdee anaposti katika Insta stories zake, katika fan pages, kuona kwamba Vanessa Mdee anapewa surprises, kitu ambacho wanawake wengi wamekuwa wakikipenda na kitu ambacho unaweza ukaona ni kidogo, kitu cha kipuuzi. Yes, ni kitu kidogo sana, lakini ndio kitu ambacho wanawake wengi huwa wanahisi kwamba ndio mapenzi yako pale. Wengi wanahisi kwamba kujaliwa, kuonekana kwamba wewe ni special iko pale. So Vanessa Mdee aliweza kutiririka machozi kwa mara nyingine tena baada ya kuona kwamba ama kupima kwamba huu ni upendo wa namna gani ambao Rotimi ameweza kumuonesha kwa kipindi kifupi hiki kweli kweli, japokuwa aliweza kujielezea A to Z maisha yake, familia yake, lakini Rotimi hakuchukulia kama hiyo ni advantage ya kuweza kumuumiza zaidi ama kumfanyia vitu vibaya zaidi, ukiachilia mbali vile ambavyo wabongo waliweza kutengeneza story na kuandika kwenye mitandao kwamba Vanessa Mdee ananyanyasika na nini, lakini Vanessa Mdee mwenyewe aliweza kuzungumza na kuliweka sawa hilo na kututhibitishia kwa vitendo kabisa kwamba hakuna kibaya ambacho kimeweza kumpata, kwani hata hivyo Rotimi aliweza kumpatia zawadi kubwa sana ukiachana na hizi surprise ndogo ndogo tu katika birthday yake. Kuna moja kati ya zawadi ambayo Vanessa Mdee aliweza kuexpose kwenye mitandao ya kijamii kwa kusema kwamba alinunuliwa nyumba yenye thamani ya zaidi ya bilioni 1, ambapo hiyo nyumba pia iko Marekani. So mpaka sasa hivi Vanessa Mdee anamiliki nyumba ambayo alinunuliwa na mpenzi wake Rotimi huko Marekani. Sasa nafikiri mnaweza mkaona ni kwa namna gani ambapo huyu Rotimi ni good guy kwa Vanessa Mdee, hata kama okay, tuseme alishawahi kupitia katika vipindi ama kupitia katika Situation mbaya za kunyanyasa wanawake na nini, na watu kawa na connect dot za maisha ya Wanigeria wengi walivyo waga wanafanya vitu ambavyo si vizuri sana. Kwa hiyo Vanessa Mdee sasa hivi tunahesabu kama ni mwanamke ambaye yuko katika mikono salama, ni mwanamke ambaye anaishi good life, ana enjoy the life na machozi yake yamefutwa sasa hivi. Tunaona hata akiposti vitu, anaposti yuko happy, anacheza na mtoto wake. Juzi kati pia Mimi Mars mdogo wake na Vanessa aliweza kwenda kumtembelea huko nchini Marekani baada ya kujifungua. Unajua tena kusafirisha familia nzima si kitu rahisi japokuwa sawa. Sasa hivi uchumi wao unaweza kuwa umeyumba, japokuwa wao wameshawahi kuishi katika hizo nchi na nini, so wanaelewa. Sasa kama uchumi umeyumba, basi wakamtuma mwakilishi Mimi Mars kwenda kuwakilisha kule, na kama kungekuwa na bad situation ya aina yoyote, basi Mimi Mars angekuja kutoa taarifa tu nyumbani kwao, ama Vanessa Mdee mwenyewe pia angeweza kummegea kidogo hata mdogo wake aweze kuelewa. Na unajua tena kunaga siri ya mtu mmoja, hii ingefika tu katika hata vyombo vya habari kusema kwamba Vanessa anateseka kule, anaishi vibaya na nini, lakini kwa hali ambayo tunaiona sasa hivi tunaamini kabisa Vanessa yuko katika mikono salama. Yule mwanaume si mwanaume wa kuviolate wanawake kama ambavyo watu wengine wanafikiri ama wameamua tu kuandika katika mitandao ya kijamii, ama ni kwa sababu labda ni Nigeria watu wakaamua kuconnect dot na kusema kwamba wa Nigeria waga wanakuwaga na tabia hizi na hizi na hizi, kwa hivyo Rotimi naye kwa sababu ni Mnigeria basi huenda ikawa na tabia hizi, lakini watu wanashindwa kuelewa kwamba tabia ya mtu bwana haihusiani na makabila, japokuwa inaweza kuwa na chembe chembe fulani kwamba watu fulani waga wanafanyaga hivi, lakini wao wenyewe huenda ikawa wanaiga kwa sababu wamesikia kwamba okay, sisi tuna, I mean, let's say Wahaya wamesikia kwamba sisi tunatakiwa tuwe tuna majivuno, kwa hivyo Mhaya yoyote ataadapti tabia kutokana na maneno. Lakini tabia ya mtu ni vile mtu mwenyewe tu ambavyo anaamua kuwa, ama vinasaba kutoka kwa wazazi na mababu zake huko anaweza akarithi tabia, lakini si kwa sababu ya kabila. Vanessa Mdee ameachana na kazi ya uimbaji. Sasa hivi anafanya kazi gani? Anashughulika na nini huko Marekani? Sasa hivi amefungua application ambayo anafanya yeye pamoja na mume wake, na application wanachokiposti humo ni kuweka lifestyle yao ya maisha yao, kwa lugha nyepesi naweza kusema vlog. Wale watu wanaopenda kuangalia vlog za YouTube na nini, sasa hivi Vanessa Mdee ameamua kufanya katika application yake, anaweka maisha yake ambavyo anaishi na mume wake na mtoto wake. So hiyo ndo kazi ambayo Vanessa Mdee amechagua kuifanya na kuachana kabisa na masuala ya music ambayo pengine ilikuwa inamtia stress sana. Unajua kuna kazi unaweza ukaifanya lakini ikawa ni stress kwako, badala ya kukupa furaha inakuwa inakutia stress kila siku kutokana na mwenendo wa hiyo kazi. Unajua muziki wa bongo hapa bwana, bila figisu, uchawi, kiki na nini hauwezi kwenda. Sasa Vanessa alikuwa na kipaji na alikuwa anaamini katika kipaji chake, na ndio maana mpaka leo hii ukipita katika page ya Vanessa Mdee ya YouTube utakutana na video nyingine zina viewers wachache, alafu utajiuliza kwa nini sasa msanii mkubwa kama Vanessa Mdee anapata viewers wachache wakati ni moja kati ya wasanii wakubwa sana ambao wanafanya mziki na wanahitaji support. Sasa hapo ndio unakuja kugundua na kuelewa kwamba okay, kumbe mziki wa kibongo bongo hapa bila kuwa na tashtiti, bila kuwa na kiki, mbwembwe mbwembwe, ngendembwe kibao, unaweza usitoboe hata kama unajua kuimba. Mfano mzuri uko kwa Ruby. Ruby anajua sana kuimba lakini hana management nzuri yenye nguvu ambayo inamshikilia, kwa sababu leo hii ukimweka Zuchu na Ruby hapa akiimba live huwezi kumchagua Zuchu hata kidogo, lakini Zuchu sasa hivi yuko juu kuliko Ruby, ni kutokana yuko katika management ambayo inaujua mziki wa bongo, inaujua vizuri sana mziki wa Tanzania, vitu unavyovihitaji. Mziki wa bongo hauhitaji ujue kuimba peke yake. Mziki huu unahitaji ujue kiki, unahitaji ujue vitu vingi sana. Unahitaji ujue kucheza na akili za Watanzania, na ukishafanikiwa katika hilo basi umefanikiwa kimusic. Sasa lebo ambayo inamsimamia Zuchu ni lebo ambayo inafahamu hivyo vitu vyote, so inajaribu kucheza na mindset za Watanzania mpaka wameweza kumkubali na kumpokea Zuchu, wakati Ruby sasa hivi ndo amegundua hilo na kuanza kumchokonoa Mange Kimambi ili mradi aweze kupatiwa kiki, aweze kuzungumziwa kwa namna moja ama nyingine. Na Mange Kimambi naye ameligundua hilo, so amenyamaza kimya, hajataka kuzungumza chochote. Ruby ameenda kwenye ukurasa wake wa Instagram amemchamba Mange. In case you don't know, Ruby amemchamba Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hii yote ilikuwa ni katika kuhakikisha anamchokonoa ili aweze kumzungumzia. Na kama unavyojua kwa bwana Mange Kimambi akishakuzungumzia basi tayari anakuwa amekupa airtime ya kutosha sana, na watu kama walikuwa wakufuatilii basi watakusearch ili waweze kukufuatilia. Kuna wengine ambao wanakuaga exposed kule kwa picha chafu na nini, sasa akaunti zao za Instagram zikijulikana wanapataga followers kweli kweli. Sasa huenda Ruby akawa anatafuta tag hapo.
Kwa namna moja ama nyingine Mange Kimambi naye akagoma kumpatia hiyo tag. Sasa hivi ndio vitu ambavyo Vanessa Mdee vilimshinda katika swala zima la music hapa nchini Tanzania. Akaona okay, sitaki stress bana, kama vipi, acha niachane na masuala ya music niingie katika vitu vingine, nijaribu kufanya vitu vingine. Na ni watu ambao wamefanikiwa sana, yeye pamoja na mume wake, boyfriend wake, baby daddy wake Rotimi. Wamefanikiwa sana katika sekta hiyo ya hiyo kazi yake mpya ambayo wameamua kuianzisha. Lakini pia nikukumbushe kwamba Rotimi ni mwimbaji pamoja na mwigizaji huko nchini Marekani. Alafu sio wa uchochoroni, ni mtu maarufu ambaye pia amecheza katika filamu kubwa kubwa zinazofahamika ikiwemo ile ya oh God, hey, nimeisahau kidogo, lakini ni filamu moja kubwa sana imechezwa huko nchini Marekani. Kama nitaikumbuka basi nitawatajia next time, eh? Lakini kwa siku ya leo mimi naona tuishie hapa. Kikubwa endelea kuhakikisha una subscribe, una like, una share pamoja na kucomment ili tuweze kwenda sawa kabisa. Mimi sina la ziada. Bye bye.